Kinachofuata sasa hivi tutakabidhi miezi michache ijayo, vifaa vikifika vitakabidhiwa katika ofisi ya Head of Department wa Mass Communications kwa ajili ya wanafunzi desktop na laptops kwa ajili pia ya baadhi ya walimu watakaokuwa katika ile department. Na tunaamini kabisa vifaa hivi vitatumika vizuri katika kuendeleza fani hii ya Mass Communications. Nikiwa mmoja wa wanafunzi niliyesoma masters hapa kwenye Mass Comm na PhD vile vile katika Mass Communication, ambapo bado ni mwanafunzi. Nategemea kabisa kwamba wanafunzi wengine watafaidika na vifaa hivi na tutaendeleza, tutakuza vipaji vya wana mawasiliano kitaifa na kimataifa. Na nimekumbuka kwamba tuna kundi sogozi la alumni wa SAUT. Ni mahali ambapo tunakumbushanaga na tulikuwa tunajipanga kabisa kusema tukutane na walimu wetu tuweze kuzungumza mawili matatu, lakini elimu inayotolewa na unayoipata ndio foundation ya maisha yetu. Lakini kama wasingetupa hii elimu tusingefika hapa. Lakini sasa kuna wadogo zetu na kuna watoto na kuna wajukuu wanakuja nyuma yetu, ni vizazi ambavyo pia vinahitaji kupewa elimu. Kwa hiyo mimi naona hapa ni nyumbani, na hata alumni wenzangu wanakubaliana na sisi kwamba chuo tulichosoma ni foundation ya maisha yetu. Kwa hiyo ninawasihi kabisa wasiache na wasisahau nyumbani, na nyumbani ni St. Augustine, kwa sababu ndio vyuo vilivyotusomesha, hasa wale tuliosoma degree ya pili masters na PhD, lakini hata wale waliosoma degree ya kwanza vile vile na wenyewe pia ni alumni, wakumbuke St. Augustine kwa chochote kile, kwa sababu tuamini wanasema kidogo kidogo hujaza kibaba. Wametusaidia walimu, wametuonyesha njia, basi na sisi tuonyeshe njia, tuwawezeshe na tuwezeshe na wanafunzi walioko hapa na chuo kwa ujumla.